Walichofanya wao wale, wakaniambia unataka kurudi? Nikamwambia yeye nataka kurudi. Kwa sababu maisha ya mpira bana usiweke kinyongo.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu kuna leo na kesho. Sikuweka kinyongo nikarudi.
Ukarudi Black Sela.
Ya, nikarudi Black Stella.
Okay.
Black Stella sasa ndo nikaanza kupata nafasi.
Hapo bado iko Premier Black Sela.
Bado ipo Premier.
Ehe.
Pata nafasi, ya, nikapata nafasi hivyo hivyo nagaiwa dakika mbili dakika, lakini nikicheza kila mmoja anafurahi.
Unaonyesha. Na wewe unaonyesha ulichonacho.
Naonyesha alichokuwa nacho. Mwalimu ule akahisi da, sasa ni kweli.
Yeah.
Akawa ananiambia sasa ni kweli, huu ni wakati wako, sometimes na hela hata ya kula ananitumia.
Anakupa mwalimu.
Na kati kipindi kile nikimwambia hivyo, bala hataki, anaona bado.
Hataki, anaona bado wapo ambao wanahisi hawa ndo wa kwanza.
Ya, hawa wanaweza wakanisaidia kwa sababu Jumawazi hahitaji kocha mwingine, yeye kocha yeye, yani kila kitu yeye, meneja yeye, kila kitu kwenye timu yake.
Meneja yeye kila kitu. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo ikaja Zimamoto.
Okay.
Ya, baada ya kuja Zimamoto nikamshukuru Mungu, nikasema ni miongoni mwa timu ambazo nilitaka kucheza kwa sababu kuna wachezaji ambao nipo nao, yani nawapenda sana na wanacheza hapo.
Na wanacheza hapo.
Kwanza kuna mtu ambaye anaitwa ni Hilika, Style Hilika, kwa sababu alikuwa akihiti sana jamaa.
Stahilika.
Da, nampa sifa yake mpaka leo.
Sawa sawa.
Ingali kuwa sasa hivi ananiheshimu sana.
Okay.
Ya, ananiheshimu sana. Yani tunaheshimiana na ndo mpira.
Mnaheshimiana na ndo mpira unavyotaka.
Yani hajali mdogo, hajali mkubwa, kwa sababu mpira hata Fei umri wake ni mdogo.
Lakini ana jina kubwa kuliko wachezaji wote kwa sasa hivi Zanzibar au Tanzania.
Lakini ana ajira kubwa yani sana Tanzania na Zanzibar. Ya, kwa sababu kuna miaka alafu kuna na kipaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kipaji chako kikiwa kizuri, kikiwa nini, unaheshimika hata uwe vipi. Kwa hiyo nilisainiwa Zimamoto, msimu wangu wa kwanza kufika tu nikakabidhiwa jezi namba 26.
Okay.
Lakini ilikuwa sio malengo yangu nikabidhiwe na jezi namba 26, lakini nilikuta watu yupo Meni,
Unakuta watu wazima na wanafanya vizuri na wana namba zao za jezi ukashindwa kuwavua.
watu wazima wanafanya vizuri na wameshiba na kweli na wana namba zao. Ya. Yani kitu ambacho kimenisaidia, viongozi niliwakuta, nilimkuta kiongozi Jongo, katibu kipindi kile, katibu Jongo, yule ni mtu wa mpira sasa.
Katibu Jongo kipindi hicho. Okay.
Yule ni mtu wa mpira sana.
Na yupo kwenye mpira bado.
Hayupo, lakini kwa ninavyosikia anarudi.
Atarudi.
Atarudi kwa nilivyosikia.
Ni watu wa mpira wale.
Ni watu wa mpira. Nikamkuta kuna kocha anaitwa kocha Juma na kocha Hassan, wale mapacha wale.
Mapacha.
Wale nawapenda sana na milele nitazidi kuwashukuru ya.
Unawakubali. Miongoni mwa watu walokutoa kwa support yao hao ndio.
Wamenitoa sana ya, yani wale walikuwa wakishirikiana, wewe utacheza kwenye timu kwa sababu watu ambao wanacheza washakuwa watu wazima.
Sawa sawa, kwa lazima damu changa zipewe nafasi.
Lazima damu changa yetu tupewe nafasi kipindi kile. Sasa nikawa nacheza mechi yangu kwanza ilikuwa ni Pemba, nikafunga hat-trick. Kipindi cha mwanzo nishapiga matatu.
Okay, mechi ya kwanza.
Na hiyo ndio mechi yangu ya mwanzo. Na ya kwanza kwa Premier ya kwa Zimamoto.
Hiyo ndio mechi ya kwanza kwa Premier wakati uko katika Zimamoto.
Lakini Premier huku nishacheza, lakini ndo ile.
Ushacheza mafanikio tayari.
Kwa hiyo nilifunga hat-trick.
Sawa sawa.
Mechi yangu ya pili tulikuwa Pemba tena nikafunga hat-trick, nikawa na magoli 6.
Kabela sasa anakuja juu.
Kabela sasa anakuja.
Okay.
Sasa kitu ambacho kimenivutia zaidi nikikaa baadaye naona support kubwa kwa marafiki zangu. Hongera, ujue nikipata hongera ile nazidi da, naingia morali. Hongera.
Na hapo unafunga mbele ya watu ambao unawaheshimu, kina Meni pamoja na kina Hilika.
Na waheshimu, alafu wao, ya, alafu wao hawafungi sasa.
Da.
Ya. Lakini bado wanasupport, ongeza mwanangu, ongeza bidii, ongeza, maana nafaza, Ongeza, ongeza.
Sawa sawa.
Nikasema sawa, yani hakuna kitu kizuri kama upendo bana. Wale wangenichukia basi mimi ni mdogo, nahisi kama ningekuwepo chini.
Usingefanikiwa. Labda hiyo ndio msimu ule ambao ulikuwa mchezaji bora, mfungaji bora, lakini mlikuwa wawili nakumbuka.
Mfungaji bora, mimi mfungaji bora. Ya. Mimi na Musa tulifanana.
Mlifanana. Musa ambaye yuko KM kwa sasa.
KM, KM.
Okay, labda jina la Kabela lilitokana na wapi? Sababu ulituambia kwamba mwanzo ulikuwa unaitwa Hazard, lakini kwa nini likaja Kabela likapotea la Hazard?
Ya. Ya, jina la Kabela kutokana na mzee wangu. Mzee wangu anaitwa Kabela.
Sawa sawa.
Ya, lakini Kabela mzee alininunulia jezi. Kipindi cha mbele alininunulia jezi na ameichora Kabela yeye mwenyewe. Ya.
Kwa alikurithisha jina kiufupi.
Amenirithisha, ya, akanambia mwanangu, mimi siji uwanjani lakini kazi ambayo unaifanya naisikia.
Naisikia. Kuchukua hii jezi.
Chukua hii jezi vaa. Sasa ile jezi pia nilikuwa naipenda.
Umeona? Nishakuwa mkubwa lakini jezi naipenda.
Kwa hiyo hapo ikawa kila unapopita ni Kabela.
Kabela nikienda mechi vile, kwa sababu kipindi kile vindondo vyetu sisi hamna jezi sare.
Kwa Hazard ikafa. Okay, kila mtu anavaa.
Kila mtu anavaa vyote tu.
Kwa yako wewe ni Kabela.
Ne Kabela tu, Kabela hivyo tena Kabela Kabela imekuwa ya mpaka sasa hivi tena ndo Kabela. Mtu ukimsikia ametaja Kabela basi lazima unashtuka.
Sawa sawa.
Ya.
Kabela ni mwajiriwa wa kikosi cha Fire.
Kuna vitu ni pending lakini inakuwa haina haja.
Haina haja. Sasa labda kwa nini wachezaji wengi wa Zanzibar wanakimbilia timu za vikosi? Umesema umepita Mlandege na ukaisifu ni timu ambayo ilikuwa ina shangwe na nini. Umepita Black Sela katika timu za uraiani. Lakini kwa nini ukakimbilia timu za vikosi?
Ndio.
Na umesema kabisa baada ya Fire kuja kukuhitaji, wewe mwenyewe ukaona ehe, hii ndo sehemu salama.
Ndio.
Labda kwa nini wachezaji wengi wa Zanzibar akili yao iko katika timu za vikosi?
Kabisa. Ujue Faza bana, wachezaji, yani maisha yetu ya mpira wa Zanzibar una tofauti na Tanzania bara.
Sawa sawa.
Kwa sababu siku zote bana ukweli ubaki kwa ukweli.
Okay.
Ya, kwa sababu kwa timu kubwa Zanzibar basi ni timu za vikosi.
Kwa hiyo ni tofauti na wachezaji wa mashabiki na wapenzi wanavyosema kwamba timu za vikosi ndio timu zinazoharibu mpira wa Zanzibar.
Ndio. Nasikia na nishasikia sana na nikisikia hiyo roho yangu inakuwa inaniuma sana Faza.
Kwa nini labda?
Kwa sababu ingelikuwa ni hivyo basi mimi nisingetoka hapa kwenda bara kucheza. Ingelikuwa inaharibu basi wale watu ambao kina Gray Maliki, Ibrahim Bacca yupo bado na yeye ni askari pia.
Na wanafanya vizuri.
Na wanafanya vizuri na sote ni maaskari, kwa sababu wachezaji wengi sana ambao tunacheza kwenye timu za vikosi basi wengi wao ni maaskari.
Wana ajira.
Pana ajira.
Wanakuwa wanakimbilia ajira haraka kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Ya, lakini kuna fursa nyingi. Mimi nasikia tu utoki, mbona sisi hapa tumetoka.
Maisha yako ya mpira kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara, ushacheza ligi kuu, ushacheza timu nyingi Zanzibar, ushacheza timu ya Fire, jina limekuwa.
Ya. Ndio. Ndio.
Sasa Kabela anatakiwa kwenda Tanzania bara, ilikuwaje kuwaje?
Ndio. Ya, kipindi ambacho nachukua ufungaji bora niliweka CV kubwa, nilifunga goli 23 mechi 26.
Okay.
Ya, zilipigwa tathmini mechi tatu tu ambazo sijafunga.
Sawa sawa.
Ya. Yaani kwa mchezaji wa mpira milele, hata sio mpira, yani hata kipaji chochote tu, basi kuna kitu kinaitwa CV. Hata wewe Faza, zipo CV zako, na mimi hapa nilipoingia hapa ndani tu naziona.
Sawa sawa. Unaona CV zangu.
Naona CV, naona certificate.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama CV kwenye maisha.
Okay. Kwa hiyo kiufupi ile CV ilikubeba sana kipindi kile.
Ilinibeba sana sana sana, na kitu ambacho nilikuwa nikikimbilia basi nipate CV.
Okay.
Ya, kwa sababu inawezekana mimi ni binadamu, inawezekana nikafanya vizuri alafu baadaye nika lose. Lakini hapo hapo wakati nime lose imekuja nafasi, imekuja offer. CV yako nini na nini? Naweza nikaonyesha CV yangu hii hii na hii.
Unaweza kusema niliwahi kufanya hichi hichi na hichi.
Ya, napata imani, huyu ni mtu, kwa sababu maisha ya mpira bana ni maisha ya muda.
Kwa mtu anapata imani. Okay.
Inawezekana ukafanya vizuri ukalose, ukafanya vizuri ukalose, kwa sababu ni binadamu.
Sawa sawa.
Ya.
Labda mchakato ulianzaje? Tayari timu imekuja kutoka Tanzania bara, ilifika moja kwa moja mezani kwa Fire au walianza kutafuta Kabela pembeni?
Mchakato ya. Ya. Ndio. Ndio. Nilitafutwa na nilipigiwa simu, nakumbuka ni asubuhi ya mapema. Ya, ilipigwa simu ya kwanza nilikuwa chooni. Wakati natoka naona simu inaita. Lakini lugha ambayo inaongelewa pale ni lugha ya tofauti.
Okay.
Kwa sababu tunavyoongea sisi Wazanzibari na wao tofauti.
Sisi na wao tofauti. Ile lafzi tu ukajua hii Tanzania bara Wacha nichangamkie.
Lafu ya nikajua hii ni ofa hii Tanzania bara. Wacha nichangamkie hii ofa.
Okay.
Habari yako? Fresh. Uko poa? Niko poa. We ni Kabela ya. Ushawahi kuwa mfungaji bora Zanzibar? Ya. Nimewahi kuwa mfungaji bora. Sasa tunakuhitaji katika alijieleza mimi ni kiongozi wa roof shooting hivi na hivi, nikamwambia ya.
Ukasema yes.
Yes, ndio.
Sasa naenda waliko kina Feitoto.
Sasa kwa sababu nilijisikia furaha sana.
Sawa sawa.
Ya, akaniambia basi tunahitaji tukuone, tunahitaji tufanye mazungumzo na wewe, tunahitaji tukuone angalau mechi moja. Alafu tukusaini.
Okay.
Nikamwambia hakuna shida. Walicheza mechi nakumbuka sijui na nane na nikawafungia bao.
Hapa hapa au okay.
Hapa.
Wakati walikuja wakacheza na Fire na walicheza na Jang'ombe Boys nafikiria.
sijui nani walikuja ile pre-season wakacheza na Mafunzo Boys, wakacheza na kuna kitimu sijui Kundemba sijui nani pia wamecheza cheza kwa kipindi kile, na wakaniona wakaniambia we ni mtu wa maajabu sana na tunakuhitaji kwenye timu yetu kama tulivyoambiwa.
Ndio kipindi kile. Okay.
Nikamwambia sawa, hakuna shida. Kwanza walikuwa hawajui kama mimi ni askari,
Walijua ni raia tu wa kawaida.
walijua ni raia, lakini nikaanza kuwaelezea utaratibu kwa sababu siwezi nikakurupuka tu kwa kitu fulani hivi, yani nikafuata pesa, nishaona pesa ambazo nimeahidiwa, kwa sababu kuna ya utaratibu.
Kwa lazima uweke utaratibu mbele.
Nikawaambia kuna hichi kuna hichi, na wao ni majeshi wale, wanazijua taratibu.
Wanazijua taratibu za kijeshi
Wakanambia hakuna tatizo, madhali tunakuhitaji, tunaweza tukafanya chochote tu na tukakupata. Kwa hiyo Mungu amejalia riski ikasimama na nikaenda kule, ila kuna utofauti mkubwa kati ya mpira wa Zanzibar na Tanzania bara.
na Tanzania bara. Labda utofauti uko wapi?
Kwanza kitu ambacho nimekisoma na nina imani mchezaji yoyote anayecheza Tanzania bara ni Mzanzibari, ukimuuliza atakwambia hichi kitu. Kwanza kimpira tumewazidi sana, tunajua mpira sana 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 sana, na na imani mazali amekuja rais mpya wa ZFF na uwanja wetu unatengenezwa unarekebishwa, basi naamini tutakuwa tupo juu, ila ninachoshauri media ziongezeke, ya kwa sababu wenzetu wametuzidi kwa media ya
Tunajua mpira, tuna vipaji. Wa ZFF. Okay. Media. Kwa wao mpira wao unazungumzwa sana,
yani unazungumza na yani unaweza ukamkuta mchezaji ambaye yani uwezo wake ni mdogo, lakini ukamkuta kwenye magazeti, ukamkuta na ya promo yake ni kubwa.
lakini ana promo yake ni kubwa.
Yani promo ndio ambayo inafanya mchezaji ainuke zaidi. Hata mchezaji mwenyewe akiona vile nimezungumziwa au nimeona picha yangu sehemu fulani, anazidi yani kufanya vizuri, tofauti na nyumbani kwetu.
Kwa anajitahidi. Tofauti na nyumbani,
Yani ipo zipo, yupo Nyanga, yupo na lakini wachache yani zinahitajika zaidi.
lakini ni chini sana, lakini bado zinahitajika zaidi. Angalau mchezaji ung'ang'aniwe, leo umekwenda kwa Nyanga, kesho anakuta huyu, kesho kutwa huyu,
Ung'ang'aniwe ya kwa sababu tukiulizia media, Nyanga nani mwingine nani, yani wachache wapo juu, lakini bado ni wachache.
hatupati nyingine. Sawa.
Kwa hiyo yani ziongezeke, yani tutafika mbali, tumewazidi sana wale
Kwa wewe unahisi la kwanza utofauti wetu ni media.
ya media. Alafu kitu cha pili, mpira wao unahitajika sana physical, tofauti na kwetu, kwa sababu wao muda mwingi wanakuwa kambini ya yani mjengo wa kimpira ya unaenda mechi unarudi nyumbani
Okay. Wamejengwa kimpira. Tofauti na sisi, unaenda mechi umetoka basi. Ukisikia unajiandaa na mechi ya JKU mnawekwa kambini siku tatu, mchezaji mwenyewe ananuna.
sasa umeona wewe unanuna, unanuna, yani inawezekana siku moja tu kwa kambi, kwa sababu mimi nakumbuka Fatu tulikuwa kambi siku moja, hata mimi mwenyewe nilinuna.
Anaona kwa nini hawa tu. Unaona kwa nini tusiachiwe tukarudi nyumbani, wakati wenzetu pengine wiki mbili, mwezi,
Oya, kwa nini yani tusiachiwe? Ali wakati wenzetu tunakaa miaka, yani kule inaweza ukakaa yani mwezi mzima au miezi miwili umo ndani tu. Yaani kutoka hapo nje na basi meza tu mazoezi imerudishwa, au mechi mikoani tumeenda wapi?
mazoezi, mechi.
Yani ipo hivyo. Yani rais wetu namshauri sana. Yani na kama watu ambao wananisikia na imani wananisikia na watasikia zaidi, yani apewe ushauri kwa yani wachezaji, yani matimu yetu haya, yani tupate hata kama kule da kambi, zifunge kambi, zitafute viwanja ambavyo vya nje. Mbona viwanja vipo shamba? Wanaenda unaenda tunafanya mazoezi shamba, tunarudishwa sehemu.
Vizuri tu. Unarudi ndani.
Tunaenda tuna improve.
Utakuwa kimpira.
Tunakuwa sana kimpira. Shida ni hiyo tu.
Kabela, wachezaji wengi wa Zanzibar wanakosa wasimamizi.
Ndio.
Tumeona sakata la Feitoto ni sakata la kimkataba.
Ndio. Ndio.
Nadhani ingekuwa kuna msimamizi mzuri lisingefika vile. Labda Kabela yanasimamiwa na nani? Au Kabela ni sasa na wengine tu
Kwanza nijizungumzie mimi binafsi, nisizungumzie Fei au mchezaji mwingine.
binafsi
Ya kwanza mimi tokea nianze kucheza mpira sikuwahi kuwa na mtu yani ambaye ananishughulikia, fanya hichi, fanya hichi, timu hii nakuhitaji, yani hamna.
kwa kukusimamia? Okay.
Yani akanipa maelekezo ile au kama bana chukua hichi kiatu, chukua hivi, hamna. Yani msimamizi hatuna. Yani sio mimi na wachezaji wengi.
Wachezaji wengi wa Zanzibar.
Hata wapo ambao sio na Fei.
Mwishoni tena ndo anaanza kutafuta huyu huyu, baada ya kuwa star.
Baada ya kuwa star na sakata tayari linaanza kuja juu, ndo anatafuta msaada.
Sakata lishaanza kuwa juu tena, yeye anaona msala huu, anaanza kutafuta.
Sasa unahisi labda tatizo ni nini? Ni kwamba hamtaki kugawana mnachopata na wenzenu au hamkujengwa na hiyo elimu hiyo?
Ndio. Mimi nahisi yani hatukujengwa na hicho kitu.
Okay. Hakikuanza chini.
Ya kikwanza chini, tofauti na wenzetu. Yaani hicho kitu hakianza chini kwa sababu ingelikuwa kuna mwalimu anaitwa Kocha Ome ZFD, nampenda sana wale mwalimu.
Wa ZFDC. Okay. Ambaye sasa hivi anamsimamia mwanawe Bofu kwa karibu sana.
Sasa kwa sababu namuelewa na leo kuniambia wewe nataka nikusimamie kwa sababu ameona hichi kipaji kitapotea.
Okay. Okay.
Nikamwambia sawa mwalimu, lakini kuna vitu tu viliingiliana kwa sababu ni mwalimu ambaye anafundisha wadogo wadogo mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Unajua kufundisha timu za kitoto da, wewe ni mstamilivu, stress ya yani ni hivyo.
Stress. Tumeshuhudia wachezaji wengi wa Zanzibar haswa kipindi cha Mapinduzi Cup wanasajiliwa Tanzania bara, lakini la kusikitisha msimu ukimalizika wanarudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Labda unahisi tatizo liko wapi Kabela? Ukijiangalia wewe binafsi na umeenda Tanzania bara kule umeona, labda tatizo linalotukumba wachezaji wa Kizanzibari tukawa hatudumu katika mpira wa Tanzania bara liko wapi?
Ndio. Ndio. Tatizo mimi nahisi ni ile ile ambacho tumekiongelea, usimamizi.
Usimamizi.
Alafu kile kile ambacho tumekiongelea nyuma, yani mazingira ambayo tumekulia tokea watoto, tukitoka mazoezini tupo mitaani.
Tunarudi mitaani.
Yani kile kitu
Kwa kiufupi tunataka tukirudi tumuone mama nyumbani, Ami uko wapi?
tumuone mama ami rafiki yangu yuko wapi, na wakati wewe rafiki yako anakupiga vita.
Rafiki yangu yuko wapi?
Haki ya Mungu. Yani mpira wa bara mchezaji bana kitu chake uchukui.
Du.
Uchukui. Yaani yeye anajipenda yeye mwenyewe, vitu vyake amemaliza, amefua, ameanika, anavisubiria, anaanua, anaondoka.
Kwa tofauti na nyumbani.
Yani tofauti na nyumbani kuna lazima kiatu, lazima nini, kule hamna. Kule hamna mambo yale.
Kwa unahisi kipi kiwekwe sawa labda na viongozi wa mpira, wasimamiaji pamoja na FA kwa ajili ya kuweka sawa hili jambo?
Ya. Yaani kitu ambacho kitakachoweka sawa, nahisi viongozi bwana wakae wajitathmini wao kama wao. Kwa sababu watu wa mpira Zanzibar wapo wengi sana.
Sawa sawa.
Yani wapewe fursa watu ambao wanaweza waweze kutushughulikia sisi wachezaji.
Wape fursa watu wa mpira, wasitafutwe watu ambao sio wa mpira wakakabidhiwa mpira.
Watu wa mpira. Kwa sababu niliwahi kusikia kwa kuna kiongozi ambaye si mtu wa mpira, mimi nawasikia watu nikienda Mau nikiangalia mechi kipindi kile Amani, nikipata vile mapumziko kile kidogo nikija, si mtu wa mpira lakini akabidhiwa timu.
Yes.
Nishawahi kusikia hata Fire pale alipokuja kocha Teddy, si mtu wa mpira, unajua binadamu sisi. Si mtu wa mpira lakini mtu wa ZFF, lakini kakapwa timu na ZFF yupo.
Sawa sawa. Kapewa timu.
Sasa unakuta mbona mimi namuona kocha Teddy ni mtu wa mpira na yupo ZFF, lakini nina imani kubwa wapo viongozi ambao si watu wa mpira lakini wapo.
Kwa hiyo warejeshwe watu wa mpira.
Warudishe watu wa mpira, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Umesema zamani mlianza na academy ambayo ni academy bubu tu mitaani, lakini kwa sasa hivi Zanzibar kuna academy hasa ambazo zimesajiliwa na zinafanya vizuri.
Ndio. Yeah.
Labda uoni wako kwa ujio wa hizo academy, mpira wa Zanzibar kwa miaka 10 inayokuja utakuwa wapi?
Ndio. Tutafika mbali sana. Hata nasikia yupo kwa sababu ninaye mdogo wangu yupo kwa Albushiri.
Kocha Albushiri.
Kocha Albushiri naye mdogo wangu wa baba mmoja.
Okay.
Na anapenda mpira kuliko kitu chochote. Juzi tu nimetoka kumnunulia mpira.
Okay.
Alafu namuona kama atafika mbali kwa sababu mimi namwangalia yeye kama yeye.
Sawa sawa.
Lakini nikiangalia video YouTube, nikiona mmeposti nyinyi vile, nakuwa naona wapo wengi sana. Wapo wengi sana. Na kipindi cha nyuma hichi nahisi kulikuwa kuna ligi.
Ligi ya academy.
Ya, naona kwa sababu nafuatilia, naona watoto wamepata zawadi, wame nini, ya kwa sababu juzi kati alinifuata, kaka nina shida na hela, tumeambiwa tununue tai, sijui tununue nini.
Sawa sawa.
Aliniambia, nikamwambia sawa, nikampatia hela kwa sababu yani ameanza tokea utotoni kuwa na yani damu ya mpira, basi tutafika mbali sana kwa sababu mimi nahisi kipindi cha nyuma kulikuwa hamna, ilikuwa ni ile Zafsa tu tena kwa sababu ya wale wazungu.
Na damu ya mpira. Unaona labda tutafika pazuri. Wazungu.
Yeah. Lakini kwa
Na Black Mamba ambayo iko shamba nao walianza zamani kidogo.
na hiyo Black Mamba, lakini Kwa mwenendo huu hapa na viwanja vinatengenezwa, vinaimarishwa zaidi, basi tuna imani tutafanikiwa sana Faza.
Mtafanikiwa kimpira. Labda maisha ya Kabela nje ya mpira ni yapi?
Ndio. Mimi maisha yangu napenda sana mazoezi. Yaani maisha yangu binafsi.